Vipi? Mimi nimemwona Lucifer. Mimi mtoto mdogo namuonaje Lucifer, Mungu wa dunia hii?
Mhm.
Sasa mimi kwa akili zangu najua imeisha. Kumbe ndo kwanza anaanza.
Ah.
Wakati huo nipo hapa, hiyo tarehe 9, tarehe 10 ilikuwa Jumanne, tuna ibada Jumanne nani kanisani kwangu.
Eh.
Wakaenda bwana. Wanani wakafanya nini? Tukaenda ibadani.
Eh.
Tukaenda ibadani kaisha sala. Tarehe 11 ilikuwa Jumatano.
Okay.
Si ndio?
Mhm.
Ehe. Haikutokea kitu. Alhamisi ilikuwa tarehe ngapi? 12.
Inakuwa 12.
Aha.
Jumatano 11.
Aha.
Mhm.
Alhamisi mchana nipo kwenye maombi, nakaribia kuingia ibadani.
Mm.
Ibada ilikuwa jioni.
Mm.
Mchana tena karibia saa 9 ibada inaanza kwenye saa 10, 11 hivi.
Yeah.
Nipo kwenye maombi. Nipo kwenye maombi hivi, nashangaa kuna malaika alitua kutoka mbinguni.
Mm.
No. Hiyo sio siku hiyo. Siku hiyo na nimeshakumbuka, naomba nimesahau matukio mengi.
Mhm.
Siku hiyo nilikuwa nafanya maombi. Nilipokuwa nafanya maombi, ghafla kilichotokea sijui ni kufumba na kufumbua, nikajikuta nipo kanisani kwangu
Eh. Maombi ulikuwa unafanya nyumbani?
nyumbani.
Aha.
Najiandaa kwenda kanisani.
Mm.
Nilipofika pale nipo kanisani kwangu, nikawa naiangalia madhabahu ya kanisani kwetu.
Okay.
Nikamkuta malaika mkubwa amechana mbawa zake kutoka ukuta pande ya kule na huku, yani mwisho na mwisho.
Yeah.
Alafu anaelea,
Hagusi chini.
hagusi chini, ananiangalia, afu yuko hivi, yani mikono kaeka hivi kama wewe hivyo,
Kama ni mfano lakini.
hivyo hivyo, kwa hivyo hivyo kama wewe.
Mhm.
Alafu ameelea juu, afu akaniangalia. Sasa wakati namwangalia huyu malaika nikadhani labda Mikaeli, sijuzi nimekutana na Mikaeli, lakini nilipomwangalia vizuri, huyu mbona tofauti, wana tofauti, unajua hawafanani.
Eh. Hawafanani eh?
Tofauti.
Mhm.
Wakati namwangalia bado najiuliza huyu nani?
Mm.
Wakati najiuliza huyu nani, jina nikapewa jina. Yaani Roho wa Mungu akanipa jina, akaniambia Rafael.
Okay.
Malaika Rafael.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Alipojua nimemjua akatabasamu. Mwanzo alikuwa ananiangalia tu kama wewe bwana mdogo unanielewa? Upo rohoni kweli? Hem nijue mimi nani? Kama vile yani.
Mm.
Mungu akaniwa. Ni unajua Mungu anaweza akaongea na usimsikie.
Okay.
Kwa sababu kusikia inategemea na uwezo wako wewe
Wa kiroho.
wa kiroho, sio Mungu.
Eh.
Mungu yeye anaongea kila siku, kila saa.
Eh. Mhm.
Ni Mungu anayeongea.
Eh.
Lakini wewe unasikia?
Hiyo ni issue nyingine.
Hiyo ni issue nyingine ambayo watu wengi hawajui. Mungu mbona ongea? Mungu anaongea, wewe usikii.
Mm.
Mungu ongea, nipe mwelekeo, Mungu anafanya, lakini wewe usikii. Inapasa uwe na uweza kusikia. Na unaupataje? Fanya maombi mengi sana.
Eh.
Now tuko pale wakati na bado namstaajabu yule malaika, nikasikia purukushani huku nyuma kwenye paa la kanisani kwangu. Kuangalia hivi nikaona wanawake, nikaona mapepo wana muonekano kama wa chui. Chui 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 kabisa, chui chui, paka chui, chui mnyama yule chui, mabaka mabaka ya chui.
Huyu mnyama huyo. Mm.
Wana paa, wana mbawa za nzi,
Mm.
wana nywele za wanawake.
Umbile.
Unaona yale mawigi yale kama lile yani manywele mengi yale meusi, ila umbile la chui, ana mkia wa chui, ana mbawa za nzi, sio za ndege, nzi.
Mawigi nayajua. Ah, okay. Mm. Nzi.
Mbawa za nzi ni tofauti na mbawa za ndege.
Yeah.
Mbawa zake kama za nzi, wana makucha marefu, wanatembea, yani walikuwa wanapaa, ila wakisimama sema hawasimami hivi na miguu minne, wanasimama na miguu miwili. Chui si anasimama na miguu minne, wao wanasimama na miguu miwili.
Eh. Ipi inakuwa juu? Ya mbele au?
Ya chini, ya nyuma inakuwa chini,
Ndio inakuwa? Ah, ile ya mbele inakuwa juu.
mbele inakuwa juu.
Aha.
Walikuwa 8, wa kike wote. Walikuwa walivyoniona wakataka kunivamia. Walivyotaka kunivamia pale kanisani kwangu kuna malaika wengi sana.
Ambao tu wanatulinda, ni kama wanailinda madhabahu ya Bwana. Wakaanza kupigana nao. Walipoanza kupigana nao, malaika Rafael akatoka kwenye madhabahu, akaja pale nilipo, akanichota. Siwezi kueleza alivyonichota, ila alinichota kwa style fulani ya ajabu tu, akanichota akaniweka mgongoni. Mgongoni kabisa hapa.
Kwake.
Katikati ya mbawa zake zile, mbawa si zimechanua hivi. Kaniweka hapa. Alafu tukapaa. Sasa kupaa tunapaje? Hatupai kama ndege vu vu. Yaani alifanya tu, yaani siwezi nikakwambia. Yaani kama alijump. Yuko tuko juu.
Ni sekunde.
Tuko juu.
Okay.
Kuna ni speed hatari ila sihisi upepo.
Ah, lakini unajiona mnaenda.
Ni hatari.
Eh.
Yaani ni kwanza hata kufungua macho huwezi.
Yeah.
Yaani ile ni kama mwanga yani niko juu.
Okay.
Ila upepo nilikuwa siusikii. Hivi unaelewa nikisema upepo siusikii?
Nakuelewa.
Sisikii upepo. Tukapaa, akanipeleka sehemu kama ile maono yangu ya mwanzo angani, akanitua.
Mm.
Akanitua, yani naongelea akanitua hewani tu.
Eh. Baada ya hapo kakutoa hewani. Kakuacha.
Kanitua hewani afu akapaa tena akaenda juu zaidi. Si ameniacha hapa.
Eh.
Unajua mbingu ya Mungu iko wapi? Watu wanashindwa kuona mbingu haiko hapa. Kule mnapoita sayarini, kule ndo kuna mbingu ya pili.
Mhm.
Kule kuna jua, mwezi, ile ni mbingu ya pili. Mbingu ya kwanza ni hii hapa ya mawingu hapa. Hii mbingu ya kwanza ndo kuna majini, ndo hii ya wakuu wa anga wanakaaga hapo.
Kwa kijinga kijinga.
Ndo ule ufalme mimi naenda kudeal nao siku ile.
Eh. Aha.
Wapo hapo.
Eh.
Now kuna mbingu ya tatu nje ya sayari, nje ya dunia, nje ya universe hii, ndo Mungu alipo huko.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nilipelekwa mbingu ya kwanza.
Mm.
Niko angani, akanitua juu kwa juu tu, yani akanitua tu, yani hewani tu, yani nikatulia, nikaachwa hewani.
Hii ya kwanza ya
Mtu wa Mungu, yani niliachwa hewani. Afu akapaa, yeye akaenda sasa niseme mbingu ya pili au ya tatu, akaenda juu zaidi. Akatoweka, sikumuona kabisa. Wakati niko pale bado na wenge. Unajua kama movie ninavyokuambia vitu, lakini ni vitu ambavyo vimenitokea kwenye maisha yangu halisia kabisa na Mungu ni shahidi.
Okay.
Ikafunguka poto. Kuna kitu kinaitwa poto. Watu ambao wako rohoni watanielewa. Poto, yani mwanga ulitokea, alafu yani ile vita niliyoacha kanisani imehamia pale.
Hapo ulipo.
Kwa wale wanawake 8 na wale malaika zikawa zinapigwa pale. Mimi naziona, yani mimi niko pembeni naangalia wanavyopigana kabisa. Wanapigana, yani wanapigana kama watu wanavyopigana. Wanapigana. Wana silaha zao mapanga, na masilaha zao nyingi mapanga. Yaani mipanga mirefu, pigana Kapigana wakawaua wale 8. Walivyowaua wale 8, malaika yule Tamaela alikuwepo. Akaniambia prophet, nikamwambia ndio. Akaniambia amuru moto wachome, waunguza, teketeze, yani wakauke. Nikasema katika jina la Yesu naamuru moto. Nimesema amuru moto, ile mizoga yao ikaungua. Ilivyoungua ikapata ikakauka. Afu ikapata wanasema lile vumbi linaitwaje la kwenye mkaa, majivu, na upepo ukawapuliza.
Majivu. Wakapotea.
Malaika afu wale wakapotea, yani wakawa hamna tena. Wale malaika wengine wote wakaondoka. Wakati wameondoka, niko bado pale na wenge na Tamael, nikasikia mtu anaita, anacheka. Anacheka sana, binadamu mwanaume anacheka, yani anacheka. Nashangaa nani ananicheka? Niko kule. Anayenicheka yuko kuzimu.
Anakuona.
Ila nilikuwa nasikia. Sio, unanielewa?
Nakupata vizuri.
Ulimwengu wa roho ulivyo. Yaani kwamba ni kama vile mtu ananicheka pale. Kama yuko karibu, nasikia kabisa kicheko nachekwa. Ile jamaa mimi niko juu, yeye yuko kuzimu. Hivi unajua umbali ni umbali gani kujua?
Ni umbali mkubwa sana.
Ila namsikia. Wakati anacheka, anacheka kicheko cha dharau, yani kwamba amewatuma wale kunifuata, alafu tumewashinda. Kwa hiyo sasa hivi unajidai wewe ni mbabe.
Unajidai mjanja.
Ehe, kwa anacheka. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba sijamaliza.
Eh.
Ndio siku ya kwanza namuona Leviathan.
Leviathan.
Kuna kiumbe anaitwa Leviathan, yupo kwenye Biblia, kitabu cha Isaya. Joka.
Aha.
Wao wanaliita joka, lakini Leviathan ni kitu kinaitwa Kraken. Kraken sijui kwa Kiswahili wanahitaji bonge la, ni limnyama ambalo halina, siwezi nikaeleza kichwa chake, yani kwenye kichwa ndo kuna mdomo.
Kila kitu kiko hapo hapo.
Yaani mdomo, ana mdomo.
Mhm.
Unanipata?
Nakuelewa.
Kwa hiyo niko pale namwangalia, ni kama vile kuna zoom. Unajua zoom, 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 zoom kama kwenye kamera unavyo zoom.
Una zoom, yaani
Yaani mpaka nikamwona Lucifer, ndio nikaona kumbe huyu bwana, nikamkumbuka Lucifer, si nimetoka kumuona juzi Jumatatu na Mikaeli. Kwa hiyo namjua, nikamwona Lucifer. Nilipomwona Lucifer sasa najiuliza huko nini anacheka wakati watu wake wamepigwa. Wakati nafanya hivyo niliona limnyama Davistar, lile limnyama lina ukubwa kama wa bara la Afrika.
Yaani ni kubwa.
Hamna kiumbe ambaye ana ukubwa kama bara la Afrika.
Hakuna.
Sasa kuna limnyama lina ni kama yani bara la Afrika zima ndo yeye, bonge la mnyama. Davistar, hivi unaelewa Afrika yote iwe kiumbe mmoja ukubwa huo?
Afrika naijua.
Sasa ndo ana nili kubwa sana ambayo yani mimi niliona tu yani sijui niliona nini, ila niliona kitu cha ajabu. Yani ukiniuliza muonekano wa Leviathan ukoje, mimi nitakwambia tu ni limnyama la ajabu kubwa, lilichanua mdomo, lilitoka sijui lilitokea wapi ile dude.
Okay.
Yani unajua niko mawinguni juu, ila niliona kitu kinatoka kinakuja kutoka chini. Yani kwamba unajua ile upo sehemu, imagine hivi Davistar, imagine upo juu,
Yeah. Yeah.
alafu uone kitu kinakuja kutoka chini
Kinakufuata.
kama hivi, alafu ukadhani labda unaangalia huku, yani uso wako uko huku, unatazamia huku, ukadhani tu labda ni kinatokea hivi, alafu ukiangalia na huku unaona huku, unaona yani kwamba nipo, yani kama naingia kwenye shimo, sijui unanielewa.
Yeah. Nishakupata.
Yani ni kubwa kiasi kwamba limetanda anga zima niliyopo mimi, yani nakuja kumezwa.
Okay.
Wakati bado niko pale nilipiga makelele sana, yani kama mtoto, unajua, yani kwamba nilipanic.
Ulikuwa ni sana.
Wakati nilipiga makelele sio ya Yesu, yani niliogopa, nilijua nakufa. Yani sio nakufa, yani nilijua sijui yani napotea. Maana wewe sio kufa, pale unapotea, unaingia kwenye tumbo la Leviathan, unapotea. Maana yule akung'ati, yule anakumeza.
Anakumeza.
Wakati niko pale yalitokea minyororo kutoka kule kule chini
Linakotokea hilo.
lenyewe, kule kule lilipotokea lenyewe. Sijui ilikuwaje, ilitokea minyororo. Minyororo sasa nikwambia uncle, minyororo ikoje? Kama kuna kiumbe ambaye ana ukubwa kama Afrika, mnyororo wa kumfunga huyo kiumbe ukoje?
Maana unatakiwa mkubwa sana.
Sasa siwezi nikakueleza. Ukiniuliza prophet minyororo ikoje, mimi siwezi kueleza. Yaani kuna vitu siwezi kukueleza kwa namna ya kibinadamu, ila niliona minyororo ilitoka limnyororo moja, najua sio ni mnyororo, ulikuja kwenye shingo alafu ukawa kama umekwama sehemu, yani ulimpiga shingoni ukamzungurusha, ukazunguka shingoni, alafu akitaka kusimama mnyororo kama umekwama sehemu, umeshanipata?
Nishakupata.
Akapigwa na mikono, anaonekana kama sehemu huko na huko, yani kuna kama mikono au tuseme miguu, kama li dragon, sio dragon, li kraken, yani kuna limnyama fulani. Afu likaanza ile minyororo ikaanza kurudi chini, yani kama kuna system fulani ambayo inavuta ule mnyororo. Krrrr, nasikia kabisa
Unaisikia miunguruma.
minyororo ile Leviathan lenyewe likinguruma, ule mgurumo, ule mgurumo, siwezi nikakueleza ni kuna tetemeko,
Okay.
yaani likinguruma katika ulimwengu wa roho.
Ni hatari.
Ni hatari sana. Likavutwa, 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 likavutwa mpaka likafika chini kabisa, na naliona kabisa likawa haliwe bonge la mnyama. Davistar, naongelea kiumbe ambacho ni mkubwa kama bara
Mkubwa sana.
sana. Lucifer alivyoona vile alikasirika sana. Yaani alikasirika kwa sababu pale msaada wangu ulitoka kwa Mungu. Sio maombi, sio ni kuna misaada mingine haitokani na sisi, ni Mungu mwenyewe anashughulika.
Ni Mungu mwenyewe.
Kwa yani hivyo yani ndio siku ya pona pona yangu. Alafu baada ya pale Rafael ndo akarudi tena pa. Baada ya hilo tukio akanirudisha nyumbani.
Okay.
Tulipofika nyumbani akanipa funguo. Funguo kabisa, funguo kwenye funguo kuna funguo nyingi. Alafu akanikabidhi, akaniambia fungua mkono, nikafungua, akaniwekea mkononi. Alafu akaniambia kuanzia leo chochote yoyote ambayo utamfungua atafunguliwa.
Okay.
Kwenye vifungo vya aina yoyote, Mungu amekupa mamlaka ya kuwafungua watu wake wa mataifa yote, popote, muda wote. Alafu zile funguo zikapotelea mkononi mwangu. Malaika akarudi akatoka nje ya ukuta. Alafu akapaa pu.
Funguo kupotelea kwenye mkono, manake nini? Zimeenda wapi?
Zimekaa ndani yangu. Ni mamlaka iliyowekwa ndani yangu.
Ah, zimekaa. Ah, okay.
Kwa funguo ni ishara. Yaani angeweza tu kuniambia kuanzia leo Mungu amekupa mamlaka, ila ametumia funguo ili nione userious wa lile jambo.
Okay.
Ushanielewa?
Shakupata. Funguo ambayo ulipewa, hizo ulizopewa, sawa, ufungue watu.
Ndio. Nyingi.
Watu wa aina gani?
Watu wote ambao wanateswa na nguvu za giza, watu wote ambao wanateswa na chochote ambacho hakijatokana na Mungu, mtu yote ambaye anataka msaada wa Mungu kwa namna yote, kwenye hali yote. Unajua vifungo vya mwanadamu ni vingi. Watu tunaongelea tu nyota, lakini mwanadamu anafungwa kwenye mambo mengi sana.
Okay.
Mwanadamu anafungwa hadi fikra, akili, akili inafungwa, hawezi kufikiria. Tuna uwezo wa kumfungua kwenye hivyo vifungo. Mwanadamu anafungwa kwenye uchumi, anafanya kila awezavyo kufanikiwa na majira yake ya kufanikiwa yamefika, lakini hafanikiwi. Tunamtoa. Kuna vifungo za mizimu, majini, mapepo, mashetani, malaika walioasi. Hivyo ni vifungo tofauti. Kuna maagano, kuna laana. Hivyo ni vifungo viwili tofauti. Kwa vifungo ni vingi. Kuna nafsi zinachukuliwa, zinapelekwa gerezani. Unaishi duniani ila wewe ni kopo linaishi. Nafsi yako iko gerezani.
Okay.
Hivyo unafahamu kwanza kuna watu wa hivyo wengi tu duniani. Yaani ushaona yule mtu anaweka kwenye chupa kwenye movie za Nigeria.
Yeah.
Vile vitu vipo Davista. Sio stories.
Okay.
Kwa funguo nilizopewa ni za mamlaka ya kumfungua mtu kwenye vifungo vya giza vya aina yoyote kwa neema ya Kristo.
Ashaye kuja kwako mtu kwa ajili ya kufunguliwa na ukamshindwa?
Tangia nimekuwa hivi prophet? Hapana. Hapana. Hapana.
Mtu anafikaje kwenye huduma yako?
Well, kwanza tuna makanisa matatu. Nina Mungu kwa neema Mungu yake Kristo ameweza kunibariki au kunifungulia milango ya kuwa na makanisa matatu hapa Tanzania. Kanisa la kwanza liko Dar es Salaam.
Okay.
La pili liko Arusha Mianzini, Dar es Salaam Sinza, Arusha Mianzini, na lingine liko Dodoma. Now, sijajua sasa tunawapa mtu contact za wapi, lakini tuna YouTube channel kama ya kwako, na sisi tunafanyika baraka kwa watu wengine. Prophet, sijui prophet ni neno zito, PROPHET David Richard, hivyo tu.
Prophet David Richard.
Instagram Prophet David Richard. Mimi nina Instagram na nina YouTube.
Mawasiliano ya simu
Mawasiliano namba yetu ni hapa.
na hiyo namba akimpigia anapokea nani?
Ipi ni nzuri, WhatsApp au kawaida?
Ya WhatsApp inapatikana kawaida WhatsApp.
Muda wote. Tofauti. Kuna namba tu ya kawaida ya kupiga na kuna namba ya WhatsApp tu.
Kuna watu wako nje jinsi lazima wapate WhatsApp.
Tuwape ya WhatsApp. Sawa, basi ngoja tuwape namba ya WhatsApp ni plus, si ndio? Jumlisha 255 713 160 510.
Yeah.
Tarudia mara mwisho, +255 713 160510. Hiyo muda wote, hiyo WhatsApp inapatikana.
Okay.
Akipiga ambayo iko WhatsApp, mtu wa Tanzania sasa anataka tu kuongea kupata maelekezo kiurahisi, ni 0758 012 068, 0758 012 068.
Ambayo iko WhatsApp maana hapo ni
Sema rahisi zaidi, YouTube, Instagram, Prophet David Richard, Prophet David Richard.
Sasa YouTube ni rahisi kuiandika na mtu kuona pale, lakini ni ngumu mtu kufika kupata direction ya moja kwa moja kwenye YouTube.
Ndio. Okay. Okay. Ila
Sababu hata YouTube mtu ukicomment kuiona ni ngumu.
ndio. Ndio, ndio. Ni kweli, ni kweli.
Umeelewa? Una wasaidizi.
Ndio hizi namba zao.
Ah, kwa hiyo akipiga mtu hakuongei na wewe.
Hapana, ongea na mimi. Wapo wengi sitoweza.
Ah.
Yaani watu naongelea ni vigumu.
Na okay.
Hapo sitaki mtu aanze kupiga simu yangu afu sipokee. Kwa bora niwape namba ambayo ni uhakika ukipiga unapokea na unapewa maelekezo kama wewe Davista ulivyotafuta umeweza kunipata. Hivyo hivyo.
Na okay.
Inawezekana. Tutawapa ratiba za ibada na kalenda ya mwaka mzima ikoje. Tuna ibada nyingi nyingi hapa. Tuna ibada ya wanawake tarehe 29 mwezi huu wa 6, mwezi huu wa 5, mwezi wa 5 tarehe 29 tuna ibada ya wanawake pale KB's Hotel na conference pale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo watu wote wakaribia. Arusha tupo, Mianzini, Dodoma tupo, Dar es Salaam tupo.
Ah. Sawa sawa.
Ndio.
Ehe.
Tuliishia wapi? Tuliishia pale, malaika akanipa funguo ya mamlaka.
Funguo.
Kwa kuanzia siku hiyo vifungo nini, yani rahisi tu, yani hatutumii nguvu, hatutoki jasho.
Okay.
Ni viwango vya kiroho ambavyo ni vizuri. Now, naomba niende mbele. Matukio hapo ni mengi. Naomba niende makuu sasa.
Ehe.
Kuna hii hapa ambayo sasa nilikwambia Lucifer.
Ah, sasa makuu. Yaani
Yaani kuna yale naongelea maisha ya kila siku.
sawa.
Matukio ni mengi kwa sababu ngoja nikupe moja. Siku ambayo malaika alinitembelea mwingine mpya sasa baada ya Tamael, Mungu akanipa malaika mpya sasa wa kibabe kwamba sasa kazi iliyofika una vita kubwa. Nataka nikupe malaika ambaye atakusimamia na kukuongoza mwenye nguvu zaidi ya Tamael.
Okay.
Ilikuwaje? Emmanuel, nataka nimbariki Davistar Mata. Najua. Au si ndio inaruhusiwa? Weka hivyo vitu hapo.
Tubarikiwe. Tukiwa tuko ya na watu waone pia.
Naomba umtumie Davistar Mata 200,000 hapo.
Amen, amen, amen.
Kwa ajili ya sijui itamsaidia nini, lakini naamini itasaidia kitu.
Amen.
Mtajie namba.
Sawa. Usiandike yule sasa, ngoja nikutajie yangu.
Okay, namba sawa.
Natumia Tigo. 0672
0672
92 30
30.
92.
Jina
Angalia tu hapo litakapokuja niulize.
Ismail.
Ah, litakuja lingine. Tunabarikiwa. Ehe, kwa hiyo sasa na hili ni jambo jema. Na mimi bwana mchungaji nakushukuru kwa sababu hicho ni kitu kikubwa na umeona kitu ambacho nakifanya, umeguswa.
Kabisa. Ndio. Amina. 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 Amina.
Umeona, kwa nakushukuru sana, na kama ambavyo Mungu anasema ukitoa unabarikiwa zaidi.
Amina.
Kwa hiyo nami niliyepokea na mimi nakuombea uzidi kubarikiwa zaidi.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Na huu ni mfano, kwa hiyo wewe pia unaweza ukafanya kitu cha namna hiyo.
Ndio.
Inaweza usifike katika kiwango ambacho mtumishi labda amefika, sababu mtumishi ametoa 200,000, lakini wewe unaweza ukawa na 10,000. Tunatofautiana uchumi, umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukawa upo katika kiwango fulani hivi cha chini kulingana na maisha yako, lakini wako watu ambao wana uchumi mkubwa zaidi wanatutazama hapa, umeelewa?
Kabisa. Ndio.
Na chochote kile utakachoamua kukitoa ni sawa. Muda mwingine hata ushauri, kumtia mtu moyo hata kwa maneno, na yenyewe ni kitu kizuri pia, kwa sababu unajua mpaka kufika hapa, katikati huko tulikopita kulikuwa kuna vita vita nyingi, atatokea mtu atataka kukatisha tamaa, atakupa neno fulani gumu, atatumia lugha fulani ngumu kuifikisha kwako, kiasi ambacho wewe mwenyewe pia unaweza kama hauko strong unaweza ukakata tamaa.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kakata tamaa.
Lakini tumefika hapa, safari haikuwa nyepesi.
Naelewa.
Kuna siku nitazungumza changamoto ambazo mimi nimezipitia mpaka kufika hapa, lakini sio rahisi. Kwa hiyo kutoa ni moyo,
Upendo.
upendo, na ukitoa unabarikiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu sio sheria, sio lazima, kwa hulazimishwi.
Vile utavyoona kuna uhitaji toa. Lakini mimi nataka tu niwaambie watu, Biblia inasema ni heri anayetoa kuliko anayepokea. Kwa hiyo kati yangu mimi na wewe hapa, Mbele za Mungu mimi na heri.
Kuliko mimi niliyepokea.
Ni Biblia.
Lakini vizuri na mimi niliyepokea. Sababu unaenda
Wewe naye unaenda kutumia kwa ajili ya watu kupokea. Yaani ndio inakuwa hiyo system inatembea hivyo. Na wewe kuna watu wanaenda kubarikiwa kupitia kile ulichobarikiwa nacho. Kwa hiyo wewe utakuwa una heri kwa yule utayempa. Iko hivyo.
Sawa sawa.
Umeshanielewa. Kwa hiyo lakini kwa kitu yetu mimi kwa muda huu mimi na heri zaidi mbele za Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kubariki wewe asikuone wewe, aone ile heri yake kutoka kwa Mungu.
Kutoka kwa Mungu.
Hilo ndo la msingi
Na hicho ndo kikubwa na muhimu zaidi.
kabisa. Yaani amebarikiwa anayetoa kuliko anayepokea.
Amen.
Biblia inasema weka thawabu yako mbinguni mahali ambapo hakuna mwivi.
Imefika 200,000 hii hapa nimeiona.
Imefika. Mungu akubariki.
Nakushukuru sana.
Amina. Mungu akubariki.
Amen, amen.
Barikiwe sana.
Sasa hii ni 200,000. Unaweza ukawa wewe una milioni 10, una 20.
Kabisa. Kabisa.
Unaweza ukaamua kutoa sababu kuna watu wana fedha.
Kama vile umesema unahitaji gari ya kusafiri, mtu anachukua tu ana noa yake huko, anakupa.
Mimi sina gari kweli. Nimekuja hapo nimepanda nini ile? Nimepanda Bolt. Japo tunawazungumza pia ni nzuri, sio mbaya, lakini nimepanda Bolt kusafiri hapa.
Na mwisho wa siku ndo maendeleo. Sio jambo baya. Ukiona mtu anaongelea vibaya maendeleo, yani hapendi mafanikio, Davista, kuna pepo ndani yake.
Sawa sawa.
Mungu ni Mungu wa kuwafanikisha watu wake. Mungu hajakuumba uteseke. Mimi nawashangaza sana ambao mtu anasema wachungaji wanahubiri mafanikio. Unataka wahubiri nini? Tuje kuhubiria umaskini? Shida. Nije nikwambia wewe unaenda kufa. Hivi kweli itakuwa injili hiyo? Injili ni good news.
Yeah.
Kukupa habari njema. Pale ambapo hakuna tumaini, mimi nakupa tumaini. Ndio maana injili. Ila kuna mtu eti anasema wachungaji siku hizi wanaongelea fedha tu. Of course, ili wewe ufanikiwe, tunakupa njia ya kufanikiwa, kwa sababu ukifanikiwa wewe, wengine wengi walioko nyuma yako watafanikiwa. Hamna mtu ambaye anafanikiwa bila mtu. Unabidi ujue hilo. Hamna iko kitu.
Sawa sawa.
Mungu hutumia watu kuwafanikisha watu.
Yeah. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo kama ambavyo mchungaji kasema hapa, na huyu ni mmoja, lakini wako wachungaji wengi, na huyu anawakilisha kiongozi wako wa dini ambaye kila siku unaenda kanisani au kama unaenda msikitini, kama unaenda wapi, lakini yule ambaye huwa unamuomba Mungu wako sana yule, lakini anayetakiwa Mungu mwenyewe, sio wale miungu wengine wale.
Sio vitu vya ajabu.
Umeona?
Kristo Yesu.
Umeona? Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukawa, mimi naweka msisitizo hapo, nakumbusha tena, kwa kama una chochote, namba yangu ndo hiyo ambayo nimeitaja hapo. Chochote kibarikiwa. Tuendelee.
So ilikuwa siku moja ambapo sasa vita imeanza sasa kukolea. Haya matukio simuona yalivyofululiza ya hawa malaika.
Yeah.
Nilikuwa nimelala. Asubuhi nimeamka, nilikuwa na Emmanuel yupo hapa.
Okay.
Nimeamka asubuhi, yani nimefungua tu macho hivi, nimekutana na malaika amesimama pembeni ya kitanda changu ananiangalia.
Na Emmanuel ndo mtu ambaye mimi nilikuwa amenikutanisha na
Yes, Emmanuel ndo njoo Emmanuel, ili at least wamuone. Embu wasalimie hapo. Njoo hapa. Wasalimie ili wakiona sura yako kwenye popote wasiogope. Huyu anaitwa Emmanuel na ni mtoto wangu wa kiroho na ndo assistant wangu. Kwa hiyo mawasiliano yote wakidili na huyo unanipata. Si ndio?
Anaonekana vizuri hapo mpaka una nini?
Basi sawa. So Mungu akubariki. Asante.
Sawa. Kwa ukipiga simu na Emmanuel.
Unaongea na Emmanuel. Yes.
Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
WhatsApp yake hizo zote za kwake. Kwa hiyo atakupa directions vizuri.
Yuko vizuri, yaani ni mtu poa kama ambavyo ni mtu wa kidini, kwa hata lugha anayotumia ni nzuri, anakupokea vizuri, maelekezo, kila kitu kitakuwa kiko sawa kama ambavyo nilikutana naye mimi.
Kabisa. Sasa kilichotokea, nikaamka asubuhi. Ile ile Disemba ile ile. Nadhani nakumbuka nilikuwa Disemba ile tarehe, utanisamee kidogo.
Hamna shida.
Lakini nilivyoamka asubuhi, kumbuka nilikuwa na malaika Tamaendo, nilisema yule ndo malaika nafanya naye kazi kwa muda ule. Sasa ilifika point Tamael hawezi vita ile. You see, unahitaji kufahamu kuna aina ya malaika ambao wana uwezo wa kuingia mahali popote, na kuna aina ya malaika ambao hawawezi kuingia mahali popote. Kuna sehemu wanaishia,
Wana mipaka.
wana mipaka.
Sio kila malaika ana uwezo wa kupigana na malaika walioasi. Sio kila malaika yani kuna sehemu malaika hawezi kuingia, inabidi malaika mwingine. Biblia inasema katika kitabu cha Daniel 10, Gabriel alivyozuiliwa na ule mkuu wa anga, alimuita malaika Mikael ndugu yake aje amsaidie. Mikael alivyokuja akaanza kupigana na wale wakuu wa anga, Gabriel ndo akapenya akaja kwa Daniel.
Okay.
Kwa hiyo malaika huwa wanahitaji msaada kutoka kwa malaika mwenye nguvu zaidi.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna malaika wa vita, kuna malaika sio wa vita.
Mm.
Wewe ukiwa unapitia vita ya kiroho, usimuite malaika wa uponyaji, mtafute malaika wa vita.
Inabidi wajue.
Muhimu sana.
Mhm.
Kwa mfano Rafael ni malaika wa uponyaji.
Mm.
Mimi nikiwa namwombea mtu uponyaji, simtumii Mikael, simtumii Lamiel, simtumii Agrael, simtumii sijui malaika gani, namtumia malaika Rafael kwa sababu kitengo chake ni cha uponyaji.
Mm. Okay.
Hapo umenipata? Kuna malaika wa navigation ambaye mimi ninaye anaitwa Remiel.
Yeah.
Yaani huyo ni ananitoa hapa naenda mpaka kijijini kwenu.
Mm.
Alafu naanza kukwambia katika kijijini kwenu pale nyuma ya nyumba yenu kuna mbuyu, unaujua? Ndio. Ule mbuyu ukienda pale chini wamefukia irizi.
Mm.
Huyo anaitwa malaika navigation, mimi anaitwa Remiel, niko naye. Yaani anakutoa hapa anakupeleka hadi South Africa katika roho.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo wako aina tofauti, kazi zao ni tofauti.
Tofauti. Tofauti. Kuna matrilioni ya malaika, billions ya malaika wana function tofauti tofauti.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwajua na kazi zao.
Muhimu sana, muhimu sana. Na katika masomo yetu, mafundisho yetu YouTube, mimi nafundisha.
Mm.
Bado tunaendelea, nataka nije nikueleze nilivyokutana na malaika kuu saba wa kuzimu.
Okay.
Yaani vinara kuu wa kuzimu saba, ambayo Lucifer ni mmoja wao na wengine wengi tu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa siku hiyo nimeamka asubuhi, afungua tu macho ile alfajiri, nakutana na malaika ananiangalia, bonge la malaika, manywele mengi meusi.
Mm. Mm.
Huyo ni kazi kazi, yani amekuja na kijeshi, amevaa leather combat leather, yani leather.
Yupo tayari. Yeah.
Unaona ile wale Roman, wale maaskari wa Kirumi wa zamani walikuwa wanavaa ile kama sketi, sijui zinasema, umepata ile ngozi.
Eh. Kitu fulani hivi. Eh.
Sasa kuna malaika wanavaa hivyo, hao ni wa kijeshi, hao ni kazi tu.
Ah, okay.
Amekuja hivyo akawa ananiangalia.
Mm.
So nimeamka asubuhi, nimefungua macho, nakutana na nani huyo?
Mm.
Huyo malaika.
Mm.
Sasa sishtuki, nishakutana na Mikaeli.
Mm.
Yaani ishafika point hapo, yani nimeanza yani hali ile imeshakuwa maisha yangu.
Umezoea.
Yaani kwa sababu ngoja nikueleze matukio, twende ndio utanielewa. Yaani matukio ni mengi. Ilifika point mimi malaika anapita kwenye ukuta, anapita huku, yani akiwa anataka kwenda pale, anapitia ukuta wangu, anapita anaenda kule. Yaani pale kama njia yani.
Upande wa pili. Ah.
Yaani ushaelewa, yaani kama mimi niko hapa, anaweza akapita akahama na atembei. Unaona tu mtu anaelea kahamia position nyingine.
Mm.
Anapita hapa hapa.
Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ishafika point yani ni naweza nikaa nimekaa hivi, nimetulia, nipo hata na watu. Alafu malaika akaniongelesha kitu.
Mm.
Alafu mimi peke yangu ndo nimesikia. Yaani ni maisha ya kawaida, yani sijui nikuelezeje.
Huyo malaika ambaye anaweza akapita kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ambaye anapita juu, anaelea angani, anapita kwa watu wasafi kiroho popote, kwa mtu yoyote.
Ndio. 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 Hapana, popote. Popote. Popote.
Sasa asije mtu akaona akajua ni jini hili, akakimbilia kwa waganga, nimerogwa, nimerogwa. Ah, kumbe muda mwingine ni malaika.
Ni malaika.
Ah.
Anapita. Kwani kwa mfano katika pita pita zetu za kila siku tunakutana sana na malaika ambao wana mionekano ya kibinadamu na ambao hawana mionekano ya kibinadamu.
Mm. Mm.
Maana Biblia inasema wengine hamkuwa wakarimu kwa wageni, kumbe mlikuwa wale wengine walikuwa ni malaika.
Mm.
Yaani ipo katika kitabu, katika Biblia Waebrania kama sikosea, inaongelea jinsi haukuwa mkarimu kwa mtu mgeni, kumbe alikuwa ni malaika.
Eh. Okay.
Kwa hiyo inawezekana malaika akaja kwa umbile la mwanadamu kabisa.
Mm. Mm.
Inawezekana pia.
Wewe ukikutana na malaika ambaye yuko na umbile la binadamu, wewe unamjua?
Vizuri sana. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikanifanya nijue au nisijue.
Mm. Mm.
Naweza nisijue kama Mungu hajataka nijue.
Mm.
Naweza nikajua kama ni malaika ambayo hana specific wanasema task, yani hajaja kwa ajili yangu mimi.
Mm.
Yani yeye tumepishana tu barabarani hivi. Naweza nikamjua vizuri tu.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, Kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.